Kwenye mashindano ya kimataifa tumebaki na klabu ya Yanga Champions League, lakini tumebaki na klabu ya Simba kwenye shirikisho barani Afrika. Lakini kuna maneno yanazungumzwa kwamba hizi timu zote mbili ziko unga. Sijajua ni kwa sababu hawajapata matokeo yanayowafurahisha mashabiki wao na vitu vinginevyo kama hivyo. Kwa hiyo Simba na Yanga wapo kwenye viwango ambavyo vinaridhisha ama ni kweli wako unga?
Kwenye mpira kila mtu ana maoni yake, kwenye mpira kila mtu ana mtazamo wake, lakini Simba Sport Club ana alama 6, yupo vizuri kuelekea hatua ya robo fainali. Sisi kama wana Yanga tuna alama 1, tupo katika kipindi kigumu, tupo katika hatua ngumu za kuelekea tu robo fainali. Nafikiri niliwahi kuzungumza na wewe kabla ya mashindano kwanza, nafikiri tu baada ya draw nilikwambia, baada ya draw kufanyika kila mtu alikuwa na mtazamo wake.
Kabisa kabisa kabisa.
Wengi wao waliamini kwamba hii ya makundi ambayo Yanga anashiriki kwenye lile kundi lake ni kundi rahisi sana. Wengine wakimtathmini Yanga na TP Mazembe wanakwenda katika hatua ya robo fainali. Wengine huku kwa Simba waliamini Simba na Constantine sijui nini watakwenda robo fainali, lakini mpaka sasa kwenye timu za Tanzania hakuna timu yoyote ambayo itakuambia 100% sisi tunakwenda hatua ya robo fainali. Nafikiri kuna kazi ya ziada. Mara nyingi sana ukiwasikia wasemaji wetu, ukiwasikiliza maafisa habari wetu, tukiwa tunacheza mashindano ya CAF Champions League, tukiwa tunacheza mashindano ya CAF Confederation, wao wakitamka kwamba sisi tunashinda, basi watakupa sababu kwamba sisi tunacheza nyumbani. Sioni mikakati ya Yanga na Simba kwenye msimu huu. Unaona kama Simba leo anacheza mechi yake ya tatu, lakini ni timu ambayo inashindwa kutumia dakika 45 kipindi cha pili. Mechi ya kwanza zile Bravo alishinda goli kipindi cha kwanza, kipindi cha pili Simba kaja, tunaona dakika 45 za kipindi cha pili, dakika 3 goli 2, ilikuwa hovyo. Tunaona leo tena hapa Simba dakika 45 za mwanzo, dakika 45 za kipindi cha pili Simba anatoka mchezoni. Kwa hiyo kuna tatizo kubwa. Nafikiri kama tunahitajika kushinda, maoni yangu ni yale, tuwe na mikakati ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kama tukiamini midomo ndio itatufikisha hatua ya robo finali, tusubiri wakati na saa itatupa majibu zaidi.
Soko tupate picha.
Bwana DR Congo, Yanga yako ilipata sare goli 1 usiku kama hivi, goli lilifungwa hapa.
Huyu mwambie asogee kidogo huyu Isike. Isike, sogea pembeni kidogo.
Na ninachokiona ni kwamba naona mzimu
Pembeni.
Hapo angalia kama
wa washambuliaji wetu unaendelea kuwa poa. Kwa jana Dube anafunga goli, kwangu nilishukuru kuona Dube anafunga goli, ila
Wewe sogea sasa yote. Sogea naye kidogo.
angalia.
sikufurahishwa na matokeo kwa sababu mimi ni Mtanzania, nitamani Yanga apate matokeo.
Hapo unapata picha.
Leo Kibu anafunga magoli mawili, mchezaji mwingine ambaye alikaa muda mrefu sana bila kufunga. Hivi sisi timu zetu kubwa mbili hazina washambuliaji wa daraja la kutufungia
Au chukua bye.
Hapo sawa.
magoli hata kwenye kazi makundi?
Sio daraja tu, nafikiri hadi kwenye maeneo ya midfield tunaona nchi yetu ya Tanzania pia tunakosa wachezaji wabunifu sana kwenye maeneo hayo, lakini pia tunaona katika eneo la mafullback leo hii ukiangalia timu kama national team, timu ambayo fullback ambayo tunamtegemea kwenye eneo la fullback namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, na ni mchezaji ambaye amedumu kwenye tasnia ya mpira zaidi ya miaka 13. Leo hii mpaka sasa
Hapo
Angalia.
wana Tanzania tunatumaini kwamba atatupeleka AFCON, tunatumaini kwamba tutakuwa naye kwenye AFCON ya nyumbani 2027.
Kubwa.
Nafikiri ukizungumzia eneo la ushambuliaji ni tatizo kwetu, ukizungumzia eneo la midfield ni tatizo kwetu, lakini pia ukizungumzia eneo la fullback ni tatizo kwetu.
Ongeza mwendo.
Lakini bado pia tunakwenda kwenye eneo la goalkeeper. Unaona baada ya kumkosa Aishi Manula kwa muda mrefu, timu imekwenda ikakaa ikatafakari, ikaona kwamba Aishi Manula ndio goalkeeper ambaye kwa sasa atatupeleka katika mashindano ya AFCON.
Aifunguza hauna betri la ziada la taa.
Tumemleta juzi na kweli ametupambania, tukafanikiwa kwenda AFCON. Mimi niseme Dube alikuwa na nyakati ngumu sana. Ameanza vibaya hususan kwenye hatua ya makundi katika ligi ya NBC, lakini pia katika mashindano mengine. Ila kufunga goli lake jana pengine itamuondoa pressure, lakini siamini kwamba pressure itakuwa imemuondoka moja kwa moja. Inawezekana tatizo la Dube ni tatizo la timu nzima. Inawezekana kama tukiwa tunamlaumu Dube, basi lazima pia tulaumu timu nzima, kwa sababu ili mshambuliaji afunge lazima kuwe na wachezaji creativity ambao watakuwa wanamtengenezea kila nafasi yeye apate kufunga. Hatuoni nafasi ambazo Dube 100% amezipoteza za wazi, lakini pia tunamuona Dube ni mchezaji ambaye ana struggle uwanja mzima. Juzi jana tumemwona Dube akiwa anacheza kama midfield, tunamuona anatokea pembeni kama winga, tunakwenda anakwenda kufunga goal la loose ball baada ya Clement Mzize kupiga nduki goalkeeper kuna nini, basi mpira kaona zagaa, Dube akafunga. Lakini all in all, Dube ni striker mzuri, naamini akiondoa pressure inamwathiri katika mwili wake atakurudi kwenye kiwango chake ambacho tulimzoea akiwa na Azam FC.
Bila shaka michezo inayofuata ya klabu ya Yanga mashindano ya kimataifa, ile kauli ya kwamba kuna timu inatoa utamu kwa wenzake itakufa. Bila shaka Yanga atarudi kwenye rhythm yake ya kushinda michezo yake.
Ya kushinda kwenye midomo ni rahisi, lakini bado tunahitaji mikakati. Isike kila siku mimi nakwambia, ili ushinde lazima uwe na mikakati.
Mikakati.
Tunaona hata kwenye Vilabu nani timu za national team, mikakati inaanzia nje ya uwanja, mikakati inakuwa ndani ya uwanja. Mfano mzuri, umeona timu iliyocheza na Simba hapa, ametumia muda mwingi kupoteza time. Ule ni mkakati number 1 ambao naamini kwamba tukipoteza time Simba tunatoa kwenye mudi ya kupambana zaidi, na mkakati ule umewasaidia, lakini bahati mbaya dakika za mwisho hazikuwa rafiki kwao. Kibu Denis anakwenda kuadhibu, wanafungwa goli 2-1, ndipo mkakati wao ukafanyaje, ukakwama. Sisi ili tushinde dhidi ya TP Mazembe tunatakiwa tuweke mikakati nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Kama kuna uwezekano tunaweza kutumia mkakati kama tuliotumia dhidi ya CR Belouizdad, tutumie kwenye mechi ya TP Mazembe. Inawezekana TP Mazembe kutupa kwake alama 4 ndio kutatupelekea sisi kuelekea hatua robo finali, unless tukishindwa kumfunga TP Mazembe katika dimba la Benjamin Mkapa, shughuli yetu imekuwa imekwisha. Yep. Ukipiga hesabu za kundi, kwa sababu hata tukishinda mchezo unaofuata dhidi ya TP Mazembe tutakuwa tuna alama 4, tunakuwa tumebakisha michezo miwili, alama 4 hizo ambazo kuna mwenzetu naye anazo, bado pia tutakuwa tunakaa tumuombe MC Alger afungwe na TP Mazembe, na siamini kwa ubora TP Mazembe aliokuwa nao msimu huu, sioni kwamba ni timu ambayo itakuwa na ushindani katika mashindano ya CAF Champions League hususan kwenye hatua hizi. Naiona pia MC Alger anakwenda kumfunga TP Mazembe, na hili itakuwa ni jambo la hatari sana kama MC Alger akienda kumfunga nani? TP Mazembe. Sisi tukimfunga Mazembe hapa tunaweza tukapata mwanga, lakini kama tukikosa alama 3 dhidi ya TP Mazembe, shule yetu itakuwa imeishia hapo.
Una furaha, una karaha leo?
Na swali gumu, lakini sikufurahishwa na matokeo ya Simba, ila nawapongeza Simba kwa mkakati wao, kwa kupambana kwao, kwa kupata alama 3.
Tuseme tawile.
Asante sana.
Asante sana.
Kwanza niseme sio klabu ya Yanga waliokuwa wanawasema. Sisi mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ndio tumekuwa tukiwaambia nyinyi ni wa dakika 45, na kila mtu amekuwa anaona Simba mchezo wake dakika 45 na kata moto. Lakini kwa leo wameonyesha mchezo mkubwa sana, wamejitahidi sana. Nikirudi katika upande wa ulichokizungumza, yani kwangu mimi binafsi niseme kitu kimoja. Kuna vitu vya kujifunza sana kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans, mashabiki wake. Sisi tumepoteza mchezo na Tabora United, tuliwapigia makofi wachezaji wetu. Tukaja tukapoteza mchezo hapa na Ibenge Al Hilal Omdurman, tukasimama barabarani, wakapita, tukawapigia makofi, ishara ya kwamba ni uzalendo na ndo mpira, tumekubali. Walipita tukawasifia. Lakini tumesikitishwa na vitendo vya ajabu vimekuja kufanyika katika uwanja wetu kwa Mkapa. Umepata goli la dakika za jioni, furaha yako unaipeleka katika kung'oa viti. Serikali inatumia nguvu kubwa kutengeneza miundombinu. Nini unakifanya? Wanawaponza Watanzania wengi, wanawaponza Wanaafrika Mashariki na Kati. Ujue Simba na Yanga ndio timu pekee ambazo zimebaki kwenye michuano ya CAF ambazo zinawakilisha ukanda wa East Africa Mashariki na Kati. Unawaponza wa Kenya, unawaponza watu wa Uganda, Burundi, Ethiopia ambao wangefunga safari kuja kwa Mkapa kuangalia mpira. Mimi naamini kabisa kuna adhabu kubwa inakwenda kutokea. Adhabu hii hizi adhabu tulikuwa tunaziona kwa Waarabu, leo hizi zinageuka zitakuja kwetu sisi.
Okay.
Watu gani wametuponza? Hawa mashabiki wa klabu ya Simba. Hawa kumbuka mwanzo kabisa mechi ya Simba na Kagera ndo watu pekee ambao walikuwa wa kwanza kuharibu miundombinu ya serikali. Wakang'oa viti takriban viti 6,000 wakang'oa. Na leo habari nilionayo viti vilivyong'olewa pale vinaweza vikafika 800. Sasa unaweza ukaona ni kiasi gani serikali ilitustopisha kutumia kiwanja hichi kwa sababu ya marekebisho. Lakini leo hii unaona tena katika marekebisho unakuja kuharibu tena. Nini unataka? Umeshapata goli. Unafanya watu wanabebwa kwenye machela wanakwenda kupata huduma. Sawa, Waarabu ni utamaduni wao kufanya fujo, lakini sio utamaduni wetu. Ndio maana unaweza ukaona Mwarabu kule kwao, Dar es Salaam Africans tumekwenda tumecheza bila mashabiki, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu wale walikuwa na fujo. Unajisikiaje wewe shabiki afu uende kwa kwenye kibanda umiza, vibe la uwanjani hulipati kwa sababu ya upuzi wako?
Sawa sawa, nataka uniambie nini ambacho Yanga anajifunza kwa matokeo haya ya Simba leo.
Kwangu mimi binafsi niseme kitu kimoja, kwa matokeo ya leo hatunatakiwa kuangalia namna ya kupambana nyumbani. Sisi kwa upande wetu pointi za nyumbani zimekuwa mtihani. Mwenzetu ana cha kujivunia, sisi tunajivunia na nini? Pointi 6 za nyumbani amepata. Sisi pointi za nyumbani hatuna, tunajivunia kwa lipi? Kwa hiyo tunatakiwa viongozi wetu, wachezaji wetu, benchi lote la ufundi liangalie ni kiasi gani. Sasa hivi hatuna cha kupoteza, tunahitaji pointi 9 kwa namna yoyote. Mazembe anatuachia pointi 3. MC Alger anakuja hapa, kama kuna namna ilifanyika ya kumwangamiza CR Belouizdad kwa Mkapa chuma 4, basi tunawaomba viongozi, kile kilichofanywa hapa dhidi ya CR Belouizdad kifanyike kwa MC Alger.
Na kwa yeyote yule, Ibenge ndugu yetu yule, Ibenge atakuwa tayari amesha qualify, lakini sisi tutakwenda kuzungumza na Ibenge. Wewe ni ndugu yetu, kuna namna unatakiwa ufanye. Wewe ndugu zako Wakongomani wamejaa hapa, hata kama wamewapiga wakina Mwalimu Yanga huko sawa, lakini tunakutaka wewe ufanye namna kwa sababu ya sisi wa Tanzania. Ibenge yuko pamoja na sisi.
Watu wa Yanga bwana, kwa siasa kama mnataka mambo boli lizungumzwa kama kitchen.